Kama huna ushuhuda ndani ya moyo wako, utamwacha Yesu. Kama usipomwacha utabakia kwenye dini. Na ninapozungumzia dini, hata Assemblies of God inaweza ikawa dini yako. Tunao Assemblies of God ambao wamegeuza hiyo ni dini yao. Wanakwenda kwa waganga, wanachanja chale, wanasema uongo, wanaiba kabisa. Sasa kwa mara ya mwisho ndipo wanawatokea kwenye Matendo ya Mitume 1. Na alipowatokea wanafunzi wale kama 120, konsani yao haikuwa ufalme wa Mungu, konsani yao ilikuwa ufalme wao. People are building their kingdoms. Watu wanajenga falme zao badala ya kujenga ufalme wa Mungu. Na ndio maana unaona mstari wa 6, walipokutanika wakamuuliza, je, Bwana, wakati huu ndipo unawarudishia Israeli ufalme? Walikuwa wanazungumzia ufalme wao, walikuwa wanazungumzia utawala wao. Na ndio maana injili inayovutia sana ni injili ya mafanikio. Utajenga. Mtu mwingine pale Dar es Salaam anaambia wenzake, Bwana, ninaona Bwana unajenga nyumba posta. Sasa wewe jiulize, posta imejaa. Yaani wabomoe lile jengo la Ikulu ujenge wewe. Kweli unakubali? Yaani kama nyumba zinapatikanaga kwa maombi tu, rabo kanda la nyumba linashuka pa. Si hata huko ningeomba tu, Baba nahitaji shamba. Ta, shamba hilo hapo. Mashamba ya watu haya ndugu. Haya mashamba ya watu. Huwezi kuanza ninalimiliki shamba lile, ninamiliki. Yaani Mungu ni jambazi, Mungu ana akili. Kwenda zako, acha ujinga. Fanya kazi kwa bidii na nidhamu. Muamini Bwana, Bwana atakufungulia mlango. Nyinyi vijana mliookoka, kaeni kwenye injili ya kweli. Siku moja Dar es Salaam nimeenda kwa kusali mahali fulani. Kwa bahati mbaya sana hilo kanisa niloenda, kumbe Bwana ni la mitume na manabii. Sasa nimejikalia hapo, ninaona upande wa kulia jamaa na karatasi ina picha ya gari, kushoto picha ya gari, naangalia mbele watu wamekuja na picha magari. Kumbe hiyo ni wiki ya kupokea gari ya muujiza wako, gari ya ndoto yako. Na wameambiwa tafuteni gari unayoitaka, njoo nayo kwenye picha. Naangalia huku V8, naangalia huku Range Rover. Mimi nina Biblia. Mtumishi wa Bwana alipotoka akaanza kusema mmekuja na magari ya ndoto zenu. Sasa mimi nafikiri yako nje, kumbe yako kwenye makaratasi. Baadaye akaanza nyanyua hiyo gari, tikisa. Mimi sasa nikanyanyua Biblia, maana sina gari. Baadaye akaendelea. Baadaye nilitoka kwa sababu mimi kuvumiliaga ujinga ni ngumu, navumiliaga dakika chache tu. Mimi sivumiliaga ujinga. Na akili zangu mbona tu. Nilipookoka Mungu hajakata kichwa changu, aliniachia kichwa ili niendelee kufikiri. Akaanza akasema, okay, kwa imani ingia kwenye gari. Sasa mimi nikabakia nasema nione watu wanaingiaje kwenye gari ya kwenye makaratasi. Nikasikia watu wanafungua kaba kaba ti kwa mdomo, ba ti. Hi. Nikasema leo nimeingia choo cha kike leo hapa. Hii sera yangu ya kuabudu mahali popote leo nimepotea leo. Siku hizi nitachagua mahali pa kwenda. Si nilisikia wanaimba tu Mungu yu mwema, nikajua hao wenzetu hao. We. Baadaye akaanza. Yaani nilipoondokea wapi? Aliposema umeshaingia kwenye gari, funga mkanda. Nikasema kacha. Anasema mambo ni kwa imani. Ukiwa na imani Mungu weka gia, weka ufunguo, washa. Nikasikia watu kambamba mbamba. Yaani unaangalia watu na akili zao kabisa kabisa, yaani wana akili.
Nikabeba Biblia yangu nikatoka. Wananifuata, nikamwambia mimi sio mjinga, mimi na akili zangu. Magari hayajagi hivyo. Magari yatakuja kwa kufanya kazi na nidhamu. Mungu atabariki kazi ya mikono yangu. Nikawaambia mwisho wa yote mtapanda mbegu. Mmoja akasema ni kweli. Nikamwambia tuondoke, tafuta kanisa. Sikizeni watu wa Mungu. Mungu abariki kazi ya mikono yenu. Kama kuna kitu nimebarikiwa hapa, kila ninapopita huko mtaani naona watu wako busy kwenye shughuli zao. Akina mama wako busy kukamua maziwa, akina mama wako busy kwenye mashamba ya wamigo. Mungu abariki kazi ya mikono yenu. Hizo biashara zibarikiwe. Sema amina watu wa Bwana. Sijaja na mafuta ya upako, nimekuja na neno la upako la kukufungua. Sema amina watu wa Bwana. Sijaja na injili ya utajirisho, nimekuja na injili ya kumjua Mungu ambaye ni tajiri. Ukimjua yeye utabarikiwa, utabariki. Piga kelele, sema haleluya,